Bwana, hapa ni nje ya dimba la Amani Complex. Baada ya kuona namna ambavyo dimba hili limeanza kuchangamka, ni muda wa kuwasikiliza wadau wa michezo sasa, kile ambacho wanaweza kutueleza kuelekea mchezo wa baadaye 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Uwanja umeanza kupendeza, ukiangalia ni uuzaji wa tiketi unaendelea na watu wameanza kujitokeza kwa wingi kuhakikisha wanapata tiketi zao kwa ajili ya kuingia ndani kushuhudia burudani ya Ligi Kuu NBC. Niko na mashabiki wa Young Africans hapa. Tunajenga mawili matatu kuhakikisha tunaweka sawa kuelekea mchezo wa baadaye. Bana vipi? Nipe kwanza tano.
Safi, mambo vipi?
Shega Watu kazi.
Fresh kabisa.
Sogea hapa, sogea watu wajenge vizuri kwema.
Safi mno. Kwema mno. Mambo mazuri.
Wewe unatokea wapi? Okay, kuna vizuri pale. Kwa hivi.
Mimi natokea Mwakaje, mtaa wa Kitundu.
Mwakaje.
Zanzibar hii.
Mimi sipajui hapa.
Mwakaje wilaya Magharibi, mjini Magharibi.
Ah, okay.
Ndio.
Kitundu.
Ndio Kitundu pale. Njia panda Bumbwisudi kuendea Mwakaje.
Okay. Sema sio mkazi, wewe sio mzao wa huku.
Ndio. Mimi ni wa hapa hapa Zanzibar, wani.
Wanafunzi kama mtu wa Mwanza.
Ndio, sisi tumezaliwa sisi watu wa hapa hapa Zanzibar, Wasukuma, wazee wetu Wasukuma, tufanye nini?
Msukuma wa Zenji.
Na tunafundishwa Kisukuma, tufanye nini?
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni Msukuma wa Zanzibar.
Mimi ni Msukuma wa Zanzibar, nimezaliwa Zanzibar. Ndio.
Sawa. Bana, miongoni mwa watu ambao walitokeza mapema nje ya dimba hili, ukiwemo kwanza hongera, umpendeza.
Asante sana, asante.
Una full. Unaona hiyo ado
Kawaida yangu, mtaa wangu wananiita mwananchi.
Mwananchi.
Mwananchi kwa sababu wananijua mimi navaa t-shirt za Yanga, suruali ya Yanga, jezi ya Yanga, kila kitu. Wananiita mwananchi. Hakuna jina wananiita tofauti na mwananchi. Ukiuliza mtaani kwangu niite mwananchi, utanipata.
Ni wewe mwenyewe uko peke yako.
Mwananchi, hakuna mwingine tofauti na mimi.
Kijani, njano, juu chini.
Wananijua sana, mpaka ofisi yangu ya kujitegemea nimeshaweka rangi ya njano na kijani.
Mwananchi.
Mwananchi.
Sawa. Umewahi mapema sana hapo. Kwani ni mapema mechi saa 2?
Nimewahi mapema kwa sababu inapocheza Yanga, kwanza tiketi huwa zinaisha mapema. Cha pili, unaweza kukuta watu uwanja umeshajaa, nafasi haipo. Kwa hiyo nimewahi mapema ili kusudi nisikose uhondo. Ndio.
Sawa sawa. Nani ambaye leo natamani kumuona amesababisha wewe umewahi mapema?
Yaani mimi kilichonisababisha niwahi mapema, yaani Yanga tu motisha yake ninaikubali na nimeshapenda, nishasema bora sijui uniue.
Bora ufe.
Bora uniue kuliko kuichukia Yanga.
Okay.
Uniue kabisa.
Kwa hapo uwekewe kifo na Yanga unachagua nini?
Mimi niue kuliko kuichukia Yanga.
Yani uwekewe, yani uache kushabikia Yanga ufe.
Nife. Nife, niko tayari nife kuliko kuacha kushabikia Yanga.
Bana, hatari hiyo mwana.
Kabisa.
Hatari sana.
Inaamini kaka, leo tunamaliza kazi. Aziz Ki yuko pale Pacome. Shida
Mshashinda. Nyepesi.
mapema.
Laini. Pole, pole, pole mtaasisi.
Dube unamjua?
Namjua.
Dube yeye ni mzee wa kumaliza. Wale jamaa waliroga kule. Wewe wachezaji wangu nao waamini wataalamu wote, eti kila mtu ameonekana mbovu. Wapi? Na wakati mimi na Dube, Aziz Ki, Zingeri, Mudathir Zanzibar eti anakosa goli.
Kama nani anaonekana mbovu?
Wapi na wapi? We wale jamaa waliroga, lakini sisi hapa Zanzibar Wakristo na Waislamu tumeungana, uchawi hauendi popote pale. Tunamaliza kazi. Sina la kuongea zaidi brother, ila tunamaliza kazi mapema mno.
Mmeungana.
Wananchi Wakristo na Waislamu, uchawi hauingii.
Kwa huu uwanja wa Amani umeulinda.
Uwanja wa Amani, kwanza uwanja unaitwa Amani.
Ni amani imetawala.
Amani, amani mtupu, uchawi nje. Tunamaliza kazi mapema.
Okay. Kwa
Wananchi, tunamaliza kazi mapema kaka.
msimu huu group stage mnaingia.
Baba, sisi tunategemea kwanza ubingwa kimataifa.
Ubingwa kabisa.
Ubingwa kwa sababu nchi hii wenyewe ubingwa mara 10 tunategemea nchi hii yetu sisi. Ubingwa wa Tanzania mara 10. Yenyewe inaeleweka. Tunataka tuchukue ubingwa wa kimataifa, tuwaonyeshe wapinzani wetu Simba wajue sisi ni nani. Kwa sababu sisi ni baba, Simba ni mama. Inajulikana, wewe hujui. Wakati unapotaka kuoa, baba ndo anatafuta mke.
Ndio. Kwani mama atafute mume?
Anatafuta mume wapi? Yeye ndo anatafutwa.
Mwanamke akipenda aseme.
Kwanza mwanaume ndo anayetafuta mahala pa kumpeleka mke.
Mke atafute pa kumpeleka mume.
Sisi wanaume tulikuja mwanzo 1935, wao wakaja baadaye.
Mpaka mwaka unao.
Kwa hiyo sisi wanaume tulitangulia, tukaona tutafute mke, tukamtafuta Simba.
Mwanaume alikuja mwaka gani? Ngoja kwanza. Mwanaume alikuja mwaka gani?
Mwanaume alikuja 1935.
Huyo sasa alikuwa Adamu, alikuwa nani huyo?
Ndio sisi Yanga. Sasa unawaza tukaona tutafute mwanamke wa kutufaa. Tumempata, tumezaa watoto hapo wakina Azam, wakina Mutigwa na Mongo, wao ni watoto tu. Kwa hiyo sisi mke wetu ni Simba.
Hongereni.
Kwa hiyo sisi ndo wenyewe, nchi hii ndo sisi, na wala watu babaishi. Wao wavimba wanavyotaka, lakini wao ni wake zetu tu Simba.
Sawa, sawa chief. Hongera sana.
Baba, mi kwa leo mechi hii, we tulia, angalia muziki unavyopigwa, wala sina wasiwasi. Mke wangu nimemwambia leo sifungui ofisi, naenda kuangalia wananchi, kuja kujidai. Kwa hiyo leo sasa
Akikuulizia au kama hakutafuta baba mtoto wake
anitafuta, nimemwambia matumizi unayo ya kutosha, mimi leo sifanyi kazi.
asipige simu.
Yaani mimi nikiwa kwenye wananchi nisubiri narudi salama, sina shida.
Hata ukirudi asubuhi.
Anajua hata yeye Yanga ikishinda kuna uwezekano wa kukesha mpaka saa 4 kesho.
Kwa ajiandae kwa lolote.
Yaani leo anajua kabisa kuna mgogoro. Leo anajua kuna mgogoro wa kutorudi mimi Yanga ikishinda. Na itashinda, wala hakuna shida. Brother, hapa Amani. Amani, uwanja unaitwa Amani.
Amani. Amani Complex.
Kule tulienda wameturoga. Sasa hapa ni Amani, tumeungana Wakristo na Waislamu. Hapa ni amani mtupu, uchawi unaishia nje. Tutapiga magoli kama yote. Tukizidi sana. Yaani hayapungui haya.
Matatu.
Hayapungui matatu.
Anakufa mtu hapo.
Baba, mimi si mwananchi. Uliza Kitundu pale, Mwakaje, Kianga, Mfenesini, Bumbwisudi, Mbuzini, kwa Nyanya. Uliza mwananchi kwa Zanzibar.
Wanakujua.
Baba, tuache na hayo. Tusubirieni muziki unavyoenda.
Sawa, hongera sana bwana mwananchi.
Asante mkurugenzi.
Msukuma wa Zenji.
Ndio.
Hongera, nipe tano kazi.
Usijali, tunamaliza kazi mapema tu.
Una baya. Sawa. Bwana wewe ni msukuma wa Zenji.
Wanawaza eti wewe umetoa wapi jezi? Niambie hivi, unapopenda.
Alafu imeshona, sijaona hivi umeshona mwenyewe, si unaona?
Sasa kwani jezi inatengenezwa na nani? Sina mtu. Sasa hii shati imetengenezwa na nani?
Na mtu.
Sasa si mimi mwenyewe ubunifu nikwambia natoa gharama.
Au umeshona mwenyewe?
Hii nembo nilinunua 25,000 kabla ya shati kushonwa, nembo ikabandikwa hapa.
Umenunua
Nembo 25,000 ya Yanga. Hii nembo tu nimenunua 20,000 hizi.
5.
Mbandikaji akabandika kwa 10,000. Umahiri wa kubandika 10,000.
10,000, jumla 35,000.
Haya, ukiweka shati na gharama zote hizi.
Hamna mna ngapi?
Baba, hebu tuacheni wananchi tule maisha.
Wewe niambie hamna mna ngapi? Hamna mna ngapi? Yaani ukianza kitambaa mpaka chini.
Baba, mimi hapa nilivyovaa sio kitambaa tu. Nikuonyeshe kidogo tu samani, sivui.
Sasa usivue.
Sivui. Hii umeiona?
Ta Yanga.
Umeona? Karibia 600,000 hapa.
Ongea sana. Mimi nitajie bei kimoja kimoja, tumalize, taje bei hichi.
Bei ya hiji hii wameniuzia kwa sababu wameniona nimependeza sana. Wameniuzia 25,000 hii.
25,000.
Lakini wengine wauzia 10 na hizi.
15.
Wameniona eti nimependeza sana wakajua nina hela eti mbunge sijui, kumbe hamna.
Pakapiga 25.
25,000.
Shati
Hii hapa jumla nimechukua 68,000.
68. Kitambaa chenyewe shati kamili.
Kitambaa chenyewe kushona mshonaji ameshona 35,000.
35.
Nembo 25,000.
25 kushona 10,000.
Suruali nimenunua kitambaa 48,000.
Kushona
Mshonaji 25,000. Ukienda kwenye soksi, kwenye soksi kwanza 30,000.
mkanda. Hebu tuzione.
Soksi 30,000. Kiatu na wewe unakijua laki kaso 5,000. Mkanda 25,000. Sasa hebu tuache brother. Bado sijakuonyesha singlet ya Yanga hii.
Ngapi hiyo nayo?
Hii ni nunua 30,000.
30,000.
Yaani maisha tu brother. Ukipenda kitu kubali kujitolea.
Mtu mkwasi lakini hutambi.
Niko tayari nyumbani wale chakula kidogo, ila mimi Yanga nipate vizuri.
Upendeze na Yanga yako.
Yaani mimi Yanga kama nikiitwa kwamba tutoe mchango Yanga 30,000, nyumbani wanidai 10,000, nitatoa 2,000 nyumbani huku nitoe 30.
Safi.
Huo ndio kweli kwa Yanga mi ni uwe.
Bana, hongera sana msukuma wa Zenji.
Baba, mimi nakwambia mnaenda kutulia, niingie kwenye mechi yangu baadaye kidogo.
Sawa baba. Sasa hivi wapi unaenda?
Hapa naenda nikapate maji ya baridi kidogo pale.
Sio vitu.
Vitu si ndo maji? Kwani maji hayako kwenye vitu eti jamani? Nikapate maji kidogo, niangalie muda nije nitulie.
Sawa.
Ila nimewaambia kitu kimoja. Hii ni nchi ya Tanzania. Tunaishi serikali yote hii ni moja, si ndio? Tuko Zanzibar. Mimi maswala ya kuniambia eti nimekata tiketi Halafu unakuja kuingia kwenye mlango unaambiwa uwanja umejaa. Wakati wanakata tiketi.
Sasa uwai.
Siwezi nikawahi. Samani Wasukuma tunakosea Kiswahili. Siwezi nikawahi kwa sababu wanaokata tiketi wako kwenye mfumo wa elektroniki. Uongo?
Kweli.
Hawajui uwanja unaingiza watu kiasi gani.
Wanajua.
Haya, kadi zikishaisha uwanja si unaisha? Haya, mimi wamenikatia tiketi, waniambia uwanja umejaa. Nifanye vipi? Watanipa hela zangu na nyongeza. Mimi ni Msukuma.
Kwa kuta geti limefungwa kinawaka hapa.
Yaani hata kama zimebaki dakika 2 mimi niingie, tiketi yangu siku na siti yangu au vipi jamani? Ah, tuulizane jamani. Wananchi, tuambizane ukweli. Uwanja unaingiza washabiki 40,000. Tiketi ni washabiki tiketi ngapi? 40,000.
Ndio.
Haya, mimi nakuja pale nimechelewa, imebaki dakika 2 mpira uishe. Si ni hasara yangu? Sasa kuniambia uwanja umejaa, hela yangu anilipa nani? Na nimeshakata tiketi ninayo.
Sasa Msukuma kuondoa mzizi wa fitna tufanye hivi. Mechi saa 2:30 usiku.
Ndio. Ndio.
Wewe saa 2 kamili uje hapa.
Haipo hiyo, we huwezi ukanipangia na wakati na tiketi.
Sasa utakuwa ushuhudia wachezaji wakiingia warm up na nini.
Hamna.
Wewe unataka kumuona Azizi akifanya warm up?
Mimi natakiwa nikute hata matokeo. Mimi na uhakika hata nikichelewa na uhakika Yanga anashinda. Shida iko wapi?
Tiketi yako wapi? Unatoa tiketi yako.
Baba.
Ya shilingi ngapi una tiketi yako? Sikute una hata tiketi unatamba tu hapo.
We mimi na tiketi ya hela ndefu.
Shilingi ngapi?
Labda imeibiwa.
Ah, Msukuma uko vizuri, michuzi ipo.
Hii.
Bei gani umelipia hii?
Wewe angalia wame ya 10,000.
Sasa hapa uoni.
Wewe unaiona hii hapa 10,000. Si 10,000.
Hapa haijaandikwa 10,000.
Baba.
Hii ikiskaniwa.
Hii moja. Wewe hujui kusoma, inawezekana wewe mwandishi wa habari. Hii moja. Zero ngapi?
Sasa hii ni 10,000.
Ngapi? 500. Si ni moja?
Eh bana, hii ni 10,000. Eh bana, hii 10,000. Ah, hii soma yote hii yote hii. Hii namba yote hii ni 10,000. Ah, Msukuma usichanganye bwana hapo.
Baba, sikiliza.
Sema tu umelipia 10,000.
Hujalizika bado nikupe tena na walionibia. Hii hapa nyingine.
Hapa ndo sawa sasa. Ngoja tusome. Hapa ndo sawa.
Ah, hii ni kadi.
Ngoja tusome.
Wewe ameuliza kadi, kwani ameomba risiti?
Receipt hii hapa.
Unajua tusichanganyane Kiswahili. Wewe umeomba kadi. Risiti hii hapa.
Sawa, receipt nyingine kwa wapi? Receipt ya kadi. Bado receipt ya tiketi.
Ya nini? Tiketi kwani mimi ninapanda ndege? Mimi nimelipia kadi ya kuingia kuangalia game na imeandikwa game hapa. Sasa tiketi napanda ndege bosi wangu.
Sawa, okay. Haya ndugu yangu, ungerudishia.
Wewe ni mwandishi habari mjanja sana. Unaweza ukamcontrol mtu mpaka akaongea ukamkamata kama ni mpelelezi.
Kwa nimekukamata.
Ah, mimi hujanikamata.
Hongera ndugu yangu.
Baba, si tusubiri matokeo mazuri. Mimi hata kama nikija dakika zimebaki 3, nawaambia kabisa. Iwe usalama, sijui serikali iwepo yote hapo. Kwenye hela yangu watanipeleka wanakotaka.
Sawa, basi nenda kapumzike.
Kwa sababu si nimelipia. Uwanja unaruhusiwa kuingiza mashabiki 40,000. Hiyo njaa ya kukatisha 48 inatoka wapi?
Hamna.
Ili sisi tuli wenye haki tuzulumike? Uongo. Nikichelewa ni hasara yangu, nimekosa dakika zilizopita au vipi wananchi?
Bana sawa, hongera hii hapa ndugu yangu. Kapumzike.
Wananchi, tunaenda kumaliza kazi sisi.
Sawa.
Hatuna mbombo. Ubaya uboya siku hizi tunaita.
So ubaya ubwela tena.
Ubaya uboya. Ubaya uboya, ubaya ubwege. Ubaya ubwege, ubaya uboya.
Bana.